Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mfuatiliaji wa video zangu. Okay, leo nimekuja tena, lakini pia nimekuletea kitu kizuri ambacho kwamba ni kitu chenye faida katika jamii, ni kitu ambacho kwamba kinahusu maisha yetu. Hii talasimu kama unavyoiona ni talasimu nzuri. Kokote mtu anapokuwa na talasimu hii inamletea vitu vifuatavyo: inamletea amani, inamletea furaha, lakini pia talasimu hii inamletea mapenzi, yani inafanya anapendwa. So hii ina attract love, ina attract joy, ina attract tuseme yani hii inaleta ile kuleta upendo, kuleta watu pamoja, kuleta masikilizano kwenye kokote ambao kuna conflicts, kuna mvurugano hapo. Unapokuwa na talasimu hii basi unakuwa salama kabisa. Yani mfano wa talasimu hii, mtu ambao anastahiki kuwa nayo pengine mwamuzi, mtu kama judge anastahiki. Kama unataka ukiingia mahali, hata kama kuna hizo conflicts, kuna ugomvi, kuna mavurugano, lakini kupitia wewe basi ukizungumza watu wakusikie, naona na ugomvi unakuwa mwamuzi wa magomvi ya wengine. Okay, unatakana uwe na talasimu hii. Lakini pia hata kama ni kiongozi katika kikundi fulani, ili watu wakusikilize, unatakana ujiongeze, you have to sacrifice yourself, manake unatakana ujiongeze ili watu wakusikilize. Naona. So muda mwingine unaweza ukawa kiongozi mahali, lakini ikawa kuna mtu hata alokuzidi elimu yuko pale pia. Naona. So one mistake uko unawekwa nje, anawekwa yeye. So unatakana pia ujiongeze. Ukiwa na talasimu hii inakuwa bora zaidi. Talasimu hii ina attract love, ina attract joy kama nilivyosema, lakini pia inawaleta watu pamoja. So ni talasimu nzuri ukitaka kupendwa, watu wa kupendwa, kuchekewa, kuthamini, wa kuamini. Lakini kuna watu wana shida ya moyo kwenda mbio ama moyo kukosa amani. Unaweza ukakosa amani like utasikia habari mbaya kama vile umefiwa, vitu kama hivyo. Yani unakuwa wasiwasi kana kwamba utasikia habari mbaya na ni ugonjwa tu, hakuna chochote, lakini inakuwa ni hali ambayo unakuwa uko nayo. Hii pia ni dawa. So kitu cha utafanya, unaweza ukachukua ukaenda paka kwa sonara ukamwambia nataka hii nembo unitengenezee katika nini, katika necklace. So utatengenezewa necklace ya hii nembo, utatengenezewa necklace ya hii nembo. Lakini pia unaweza ukatengenezewa na kipisi tu cha wood. Ukienda kwa hao watu ambao wanatengeneza hawa, kuna baadhi ya watu wanatengeneza wanaishape vizuri, alafu unakuwa unavaa kama vile chain katika shingo yako. So inakupa amani kama una tatizo hilo, una ama tatizo ambalo nimeyataja hapa. Kama watu hawakupendi watakupenda, kama ni kiongozi mahali utafurahikiwa, unaona. Lakini pia unaweza ukaichora siku ya Jumatatu saa 1 ama saa 2 ama saa 4 asubuhi, ukaichora hii na zafarani na uchanganye na miski. Then zafarani after kuchanganya na miski utaichora vizuri, utaifukiza, utatia manuizi yako, then after utaiweka kwa pochi yako. Ukiiweka kwa nyumba, nyumba inakuwa na utulivu. Hata kama mnagombana gombana, magomvi yanaisha, maisha yanaendelea. Ukiweka katika biashara pia, hata kama kuna watu hawakupendi, hawapendi kununua kwako, eti kwa kuwa kuna hili na lile, yani yote.